The imperfections of a parent don't make him less of a parent. Don't reduce her as a mother. Don't reduce him as a father. He is a parent whether he has failed or not. Oh, hallelujah. But the dangerous sons, they see the weakness, the failures, and even the sins of their parents. And they justify themselves above their parents. Wanaanza kujiona we can do better. Kama ni mimi, mimi singefanya kitu kama hii. I would have done better. If I was made a judge over the land, I would have judged better. My father is a failure. Na kuna wengine hapo wanaona mama zao kama failures, wanaona baba zao kama failures. Yet you have not been there yet. Hujafika hapo. Praise the Lord. The Bible says in the book of 2 Kings, let him that puts on the armor not boast as the one that puts it off. Yule anayevaa silaha za vita. Is it chapter 20? 2 Kings. Yule anayevaa silaha za vita asijivune kama yule anayezivua. Yule anayejiandaa kwenda vitani asijigambe kama yule ambaye ameanza kutoka vitani. 1 Kings chapter 20 verse 11. So the king of Israel answered and said, tell him, let not the one who puts on his armor boast like the one who takes it off. Ukiona mahali mama yako alifail, learn wisdom. Ukiona mahali baba yako alifail, learn wisdom. Oh my God. Because you have not been there, you have not faced what he has faced. Hujakutana na kile amekutana nacho. Mtu anayevaa nguo za kwenda vitani asijisifu kama yule ambaye anayevua nguo za vita. Maana anayevua nguo za vita ashamaliza vita vyake. Amevunjika mguu lakini yuko hai. Ametolewa jicho lakini yuko hai. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kilema lakini yuko hai. Wewe sasa usione mtu anakuja kutoka vitani amebeba mkono wake ameujishikilia mkono ama mguu. Anasema sasa huyu ni mtu aina gani? Kwani hujui kupigana? If I was you, kama ningekuwa ni wewe. Unaanza kujijustify na kujiinua. Unaanza kumuona yeye kama ni failure, hakuwa anajua kile anachofanya. Yeye anayevaa silaha za vita asijisifu kama yule anayezivua. Praise the Lord Jesus. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. The failures of a father do not give you the right to dishonor him. The failures of a mother don't give you the right to dishonor her. It is the spirit of Lucifer. It is the spirit of rebellion. Hiyo ndio inayosababisha mioyo ya wazazi inajitenga na watoto wao na hakuna release of wisdom. Unapoona manyonge ya baba yako au ya mama yako, hapo ni shule Mungu anakuingiza uone, that you may learn, that you may apply wisdom.